Ni katika mashindano ya Sepesha Rushwa Cup ambayo amekutanisha timu mbili, timu ya chuo cha CBE pamoja na chuo cha Mipango. Mashindano haya yakiwa na lengo la kutoa elimu dhidi ya kupinga vitendo vya rushwa, na hapa mgeni rasmi katika mashindano haya ya Sepesha Rushwa Cup ni mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri. Hapa anaeleza zaidi malengo ya mashindano haya na vile ambavyo yanaenda kuleta tija kwa jamii.
Sisi kwenye wilaya ya Dodoma, ajenda ya mapambano dhidi ya rushwa ni ajenda ambayo tunaichukulia kwa maanani makubwa na tumeanza nayo muda mrefu kidogo, tangu mwaka 2022, ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu nifike hapa Dodoma, kwa sababu mbalimbali ambazo jana pia nilipata nafasi ya kuzizungumza kwa kirefu, tuliona tujielekeze pamoja na mambo mengine pia kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Utafahamu rushwa hupofusha, ambao tuna mwenzi Mwalimu Nyerere katika mengi ambayo ameyasema, na misemo ambayo tunaikariri sana, kubwa sana ni hili la kwenye rushwa kwamba hupofusha. Kunapokuwa na rushwa, mwenye haki anapoteza haki. Kunapokuwa na rushwa, aliyestahili huduma anaweza akaikosa huduma. Panapokuwa na rushwa, thamani ya miradi inapungua. Panapokuwa na rushwa, fedha za umma ambazo zingeweza kufanya maendeleo mengine hazitimizi malengo yale tarajiwa, na kwa hiyo tunapiga danadana kubwa sana kwenye maendeleo. Panapokuwa na rushwa, mwisho wa siku ni kuangusha taifa. Kwa hiyo kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuleta maendeleo katika awamu yake hii ya sita na serikali yake kwa ujumla, manufaa haya mengi ambayo tunashughulika nayo watafaidi sana vijana ambao wapo katika mashule kuanzia msingi, sekondari na vyuo. Lakini pia vijana hawa ndio ambao kesho wataajiriwa kwenye sekta ya umma na kwenye sekta binafsi na hata kwenye sekta ya habari hapa wataajiriwa. Ni kwa sababu hiyo sisi tumeona, kama ambavyo pia jana nimesema, samaki akunjwa akiwa mbichi. Kwa hiyo kupambana na matendo ya rushwa ni jambo gumu sana, lakini tukijenga misingi ya watu kufahamu athari za matendo ya rushwa na kwa hiyo kuchukia rushwa, na wakichukia rushwa uwezekano ni mkubwa sana kwamba hawatashiriki vitendo vya rushwa, lakini watakuwa ni makamisa na mabalozi wao kuzungumza kuhusu masuala ya rushwa kwenye jamii. Kwa hivyo tumejielekeza katika mikakati mbalimbali. Tuna mikakati ya klabu za wapinga rushwa kwenye mashule, mkakati ambao unafanyia vizuri sana. Tuna klabu za wapinga rushwa karibu 160 kwenye wilaya nzima. Lakini zaidi ya hapo tumejielekeza pia kwenye midahalo, ambapo vijana wanapata nafasi shule moja na shule nyingine, baadaye kwenye ngazi ya tarafa, baadaye kwenye ngazi ya wilaya, kushindana kwa midahalo zaidi ya 200 wanaoifanya kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba kwa njia hizo wanashiriki moja kwa moja kwenye kupata uelewa, lakini kuchukia na kuhamasishana wao wenyewe washiriki kwenye matendo ya rushwa. Lakini sasa wanaposogea mbele kwenye elimu ya kati na elimu ya juu kama hivi, matendo ya rushwa huku pia yanaweza yakapelekea wale ambao hawakupata ufaulu stahili kuendelea na hatua inayofuata, kama kuna matendo ya rushwa za aina mbalimbali za fedha, za ngono, kuweza kuendelea na masomo yao hali ya kuwa hawajakidhi. Na kwa hiyo kesho utakuwa na wataalamu ambao wana vyeti vya ithibati za vyuo vikuu, lakini actually hawakupata katika usahihi na kwa hiyo hawaja qualify. Kwa hiyo unaweza ukapiga picture unapokuwa na daktari ambaye alipita kwa ujanja ujanja, kwa rushwa, kama nataka nitumie neno hilo, na waniwe radhi, sina maana wao, natoa tu mfano. Lakini imagine daktari wa namna hiyo fana anatakiwa akafanya upasuaji hali ya kuwa hakuhitimu kwa kustahili, kwa maana kwamba kupata yale maarifa. Maana yake badala ya kuwa wana wajibu wa kuokoa maisha ya watu, wanaweza wakapoteza maisha ya watu na wengine pengine wanakuwa ni hazina kwa taifa letu. Vivyo hivyo kwa wakandarasi, kwa maana ya wahandisi, kama hana huo ukamilifu wa ithibati ambazo amezisomea, atatengeneza daraja watu watumie, litabomoka siku moja. Atatengeneza gorofa, litadondoka siku moja. Kwa hiyo athari za rushwa ni pana, ni kubwa sana, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, hili ni janga kubwa la taifa, lazima tupambane nalo kwa nguvu zote. Kwa hiyo tumejikita pia katika michezo. Utafahamu hapa tumekuwa tukifanya marathon, Sepesha Rushwa Marathon, tushafanya mara mbili mtawalia. Lakini pia kwenye Sepesha Rushwa tuna hii sasa programu ya michezo ya ligi ya netiboli, lakini pia ligi ya mpira wa miguu kwa shule hizi 8 ambayo leo inafikia kilele chake. Kwa hiyo kama ambavyo umeuliza vizuri ni kwamba kupitia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na ofisi yangu tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana, lakini kwa madhumuni yake makubwa ni kwamba Pengine tujielekeze kwenye kuzuia zaidi, tufikie pahala taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wawe hawana kazi ya kupambana, kwa sababu watu wameelewa, hawashiriki kwenye rushwa. Lakini hilo litatokea tu pale ambapo tutakuwa tumefanikiwa kwenye kuzuia, na sehemu kubwa ya kuzuia ni kujenga uelewa wa watu wetu katika makundi mbalimbali, hususan kundi hili la wanafunzi.
Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa tulianzisha klabu za wapinga rushwa kuanzia katika shule za sekondari na vyuo vya kati na vyuo vikuu, lakini pia tulianzisha klabu hizi na kwa shule za msingi. Na tangu kuanzishwa kwake tulianzisha mwaka 2007. Malengo yetu hasa ilikuwa ni moja, kuwaunganisha vijana, lakini pia itupate sehemu ya kuweza kuwapa malezi mazuri, hasa kuwajengea uadilifu, kuwafundisha kujua madhara ya rushwa, mianya ya rushwa na nini wafanye ili kuondokana na vitendo dhidi ya rushwa. Sasa tunachokiona leo hapa ni mafanikio ambayo TAKUKURU imeyapata. Vijana hawa wa Sauti ya Wapinga Rushwa baada ya kuelimishwa na Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa kupitia klabu za wapinga rushwa, wao waliamua kuungana na kuanzisha Sauti ya Wapinga Rushwa. Sasa vijana hawa walioanzisha mashindano haya, sisi kwa TAKUKURU wametusaidia sana. Moja, katika kurahisisha kuipata jamii na kuipa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa. Wananchi wengi ambao wamekuweko hapa kuanzia tarehe 13 mwezi huu wa 4 mpaka leo, katika kila mechi, kabla ya mechi na baada ya mechi, ilikuwa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa inatolewa. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba wananchi wengi waliohudhuria mashindano haya wameweza kupata elimu ya mapambano ya rushwa. Wengi wamefahamu nini maana ya rushwa, wamefahamu madhara ya rushwa na vyanzo vya rushwa. Lakini pia tumepata nafasi ya kuwajengea wananchi moyo wa uzalendo wa kukataa kushiriki katika vitendo dhidi ya rushwa, lakini pia ili waweze kuwa na ujasiri wa kufichua wale wote wanaoona wanajihusisha na vitendo dhidi ya rushwa. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni moja kati ya mafanikio yetu makubwa sana. Moja, kwa vijana wenyewe baada ya kuelimika wameweza kuungana na kuunga mkono jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini pia hii kwetu sisi ni utekelezaji wa vitendo wa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku zote amekuwa akiwataka makundi mbalimbali ya jamii yaungane na kushirikiana na serikali katika kuhakikisha tunatokomeza rushwa. Kwa hiyo nawapongeza sana hawa vijana ambao walibuni hili wazo, na sisi tukiwa taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tutaendelea kuliunga mkono kundi la vijana popote walipo. Tutahakikisha tutaendelea kuwaelimisha na kuwasaidia na kuwapatia nyenzo mbalimbali ambazo zitawawezesha katika kupeleka na kufikisha elimu kwa jamii na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo vijana hawa ni mabalozi wetu, mabalozi wa serikali katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini pia nanyi niwapongeze waandishi wa habari kuhakikisha wakati wote tunapowahitaji mnakuwepo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na tuwaombe pia muendelee kutufikishia ujumbe wetu wa mapambano dhidi ya rushwa katika jamii na kwa wananchi kwa ujumla. Kwa bahati nzuri vijana hawa wakati wanafanya haya mashindano walikuwa pia nilikuwa nafuatilia, walikuwa wanafanya na tafiti ndogo ndogo. Wao wenyewe waliweza kuweka viashiria vya uwepo wa rushwa. Nadhani walikuwa wameweka item kama 3 au 4 au 5. Lakini wakati wa upigaji kura wao wenyewe walionyesha kwamba moja kati ya vyanzo vikubwa vya rushwa ni tamaa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kwa sababu wao wameshajua kwamba kumbe kiashiria kimojawapo cha uwepo wa rushwa ni tamaa, hawatajihusisha katika tamaa, hawatataka maendeleo ya haraka haraka. Na wao wanafahamu kufanikiwa ni mchakato. Lakini kwa elimu hii walioipata na mafunzo na malezi waliyopata kutoka kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, imani yangu ni kwamba watakuwa ni wazalendo na hawatakuwa na tamaa, kwa sababu pia hata watakapokwenda kazini tutaendelea kushirikiana nao. Na imani yetu ni kwamba tumejenga kizazi kilicho bora, lakini pia tutapata watendaji ambao ni waaminifu na waadilifu. Kwanza tumekuwepo na mashirikiano na mahusiano kati ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na vyama vya michezo. Kwa hiyo wakati wote kunapokuwa na michezo, sisi pia huwa tunapata nafasi ya kwenda kutoa elimu, lakini pia huwa tunakwenda kufuatilia michezo inafanyikaje na nini kinatokea kwa wakati wote. Na wakati mwingine tunafanya utafiti ili kuweza kujua kuna ni mwanya gani wa rushwa katika eneo hili ili tuweze pia kushauri. Kwa hiyo kuanzia kwenye michezo na kwenye maeneo mengine yoyote, sisi tupo na tunafuatilia vitendo hivi dhidi ya rushwa. Watu ambao ni wanamichezo ambao lengo lao ni kupenyeza penyeza vijisenti au kutaka kupindisha taratibu, ninachowaambia kwamba waache jambo hili, kwa sababu Kutakapokuwa na vitendo vya rushwa, ukipata ushindi kwa kutumia vitendo vya rushwa, maana yake kwanza tunaua mchezo wetu, lakini tunaua vipaji vya watu ambao wanajitoa. Kwa hiyo jambo la rushwa kwenye michezo ni jambo ambalo tutaendelea kulikemea na tunalikemea kwa nguvu zetu zote, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaua vipaji vya watoto wetu wa Kitanzania ambao wanaochipukia na wanaopenda michezo. Sisi tayari tulikwisha kuanza, na ndio maana unaona vipaumbele vyetu sasa hivi. Kipaumbele chetu cha kwanza ni kuhakikisha tunazuia vitendo dhidi ya rushwa. Tunazuiaje? Tunazuia kwa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya wananchi, lakini pia kwa kufanya research. Tunafanya tafiti mbalimbali katika maeneo mbalimbali ili kuona mianya ya rushwa iliyopo na kushauri namna bora ya kuiziba mianya hiyo. Kwa hiyo hii ndio itatupelekea katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo dhidi ya rushwa kabla havijatokea. Kwa hiyo kauli ile ya serikali sisi tayari tumeanza kuitekeleza kwa kuhakikisha kwamba tunachukua hatua katika kukabiliana na tatizo la rushwa, hasa kwa kuzuia zaidi badala ya kupambana nayo.
Kwa majina naitwa Eliasa Abdalla Huseni, ni mwenyekiti wa mabalozi wa Sauti ya Wapinga Rushwa mkoa wa Dodoma. Pia ndio mratibu wa mashindano haya ya Sepesha Rushwa Cup 2024 mkoa wa Dodoma. Katika mashindano yetu ya Sepesha Rushwa Cup mkoa wa Dodoma tulishirikisha vyuo 8 ambao vipo mkoa wa Dodoma. Vyuo hivyo ni kuna UDOM, kuna chuo cha CBE, kuna chuo cha Mipango, kuna chuo cha Madini, kuna chuo cha Trust, kuna chuo cha Ombolo, pia kuna chuo cha Deka. Tulivitaka vyuo vyote hivi viweze kutoa timu ya mpira wa miguu na mpira wa pete, na tunashukuru timu zote zilifanya hivyo. Tulipata timu zote za mpira wa miguu na mpira wa pete kutoka katika timu zote za hivi vyuo. Katika mashindano yetu ya Sepesha Rushwa Cup, tunashukuru Mungu tulifanikiwa kwanza kutoa elimu, maana lengo kuu la haya mashindano ni kutoa elimu, ni kwa namna gani jamii hususan vijana ambao wako vyuo wanaweza wakajizuia au wakazuia rushwa kwenye jamii, kwa sababu ni kweli kwamba rushwa ipo na tunaamini kwamba rushwa.
Ya kutoa rushwa.
Kwa hiyo sisi tumetumia michezo kama sehemu ya kutoa elimu kwa vijana namna gani wanaweza wakazuia rushwa na kupambana nayo katika jamii zetu.
Labda ni vijana wangapi ambao mmefanikiwa kuweza kuwagusa moja kwa moja?
Kwa kweli vijana ni wengi sana, kwa sababu tukizungumzia kama chuo kama UDOM kina wanafunzi zaidi ya 30,000, na hapo ni miongoni mwa vyuo ambavyo vilikuwa vimehusishwa. Chuo kama cha Mipango, chuo yani vyuo vyote naweza nikasema kwamba vimepata hii elimu, kwa sababu hili neno tu Sepesha Rushwa Cup wao wanavyolisikia kule vyuoni kwao kwamba wanapata elimu. Na pia tumekuwa tukitoa content mbalimbali zikiwaendea, tumekuwa pia tukitoa elimu. Sana sana ile siku ambayo kwa tunazindua tulitoa elimu namna gani vijana wanaweza kuripoti, namna gani wanaweza wakajikinga na madhara ya rushwa katika jamii. Sisi tunaambia vijana kwamba kwanza inabidi waweke uzalendo mbele, kwa sababu kijana ukishakuwa mzalendo, hii itakusaidia sana kuipenda nchi yako na kupinga vitendo vyote ambavyo ni vihalifu kwa taifa letu. Ndio, kwa hiyo ni waase vijana wenzangu, tuache kupenda vitu vya mserereko. Tuweke uzalendo mbele, kwa sababu uzalendo ndio itatusaidia taifa letu liweze kufika au kufikia maendeleo. Haya Sepesha Rushwa Cup kwa mkoa wa Dodoma, huu ni nasema hii ni awamu ya kwanza ambayo tunaifanya ndani ya mkoa wa Dodoma. Tunatarajia kufanya awamu tatu ambayo tumeanza na hii awamu ya kwanza ambayo tumehusisha wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu. Awamu ya pili tunatarajia kufanya kuhusisha taasisi za kiserikali ambao tunatarajia kufanya nadhani kati ya mwezi wa 7 mwezi wa 8, ambayo itahusisha taasisi za serikali zote. Tunaamini taasisi na zenyewe zinahusika katika uelimishaji kwa umma kuhusu masuala ya kupinga na kuzuia rushwa. Lakini awamu nyingine itakuwa ni awamu ya tatu ambayo ndio awamu ya mwisho, itahusisha timu za mtaani, kwa sababu tunaamini kwamba watu wote wanaguswa na rushwa moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani kwa awamu ya tatu tutahusisha timu za mtaani na zenyewe ziweze kushiriki, tuweze kuwapa elimu ni kwa namna gani wanaweza wakazuia rushwa na rushwa katika jamii zetu.